Bwana Yesu asifiwe. Nilivyomaliza darasa la 7, sisi ambao tulifanya vizuri kwenye mambo ya kilimo wakawaita wazazi waje kwenye mahafali. Baba alivyofika pale akawa anataka kuishukuru shule. Kwa hiyo wakampa cha kusemea kama hiki. Akasema hamjambo, anamuuliza hadi mwenyekiti wa mtaa, ni mkubwa kwake. Watu wakajibu hatujambo, wote hadi huku meza kuu, hamjambo. Niko hapa kwa ajili ya kuwashukuru. Akiwa anaongea mambo ya maana anatoa maiki. Lakini alivyoanza kunishuhudia mimi ndo maiki ilibaki hapa hapa. Kwamba wazazi, nipende kuwatia moyo. Pengine na nyie mna watoto nyumbani wamesumbuliwa na magonjwa muda mrefu, lakini mimi nataka niwaambie kitu. Huyu Eliudi aliumwaga surua huyu. Ndio maana wengi wanashangaa, mbona weusi wake ni kichwani tu huku chini. Ilimpiga surua tena wiki ile ile nakumbuka, na degedege ikaja juu. Sasa watu wanamwambia mzee, tunataka tu ushukuru kwa maneno machache. Hapana, pengine wengine wanaweza wakaliona hili la kawaida la kufanya vizuri kwenye kilimo, lakini hii ndio na mimi nilikuaga hivi hivi. Unajua baba yako akianza kujisifia kwenye vitu vya kawaida kuna shida sehemu. Sijui mnalijua hilo. Yaani mimi nimemaliza darasa la 7, bahati nzuri kikajaga kikundi fulani kilikuwa kinatafuta wanamuziki. Kwa hiyo tukapita watu wachache pale mtaani. Na mimi nyota yangu imeanza kung'aa muda. Tumeanza tu kufanya mazoezi kwenye kile kikundi, likatokea duka la madawa ya asili wanataka mabalozi. Kwa hiyo mimi nikawa balozi wa lile duka. Sasa tulipokuwa tunaenda kuuza madawa mkoani, yule mwenye duka kumbe anapenda uhalisia. Akisema tuna dawa ya chango, jaribu hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakunywa kila madawa ili kuleta uhalisia. Unajua kuna kipindi unakunywa madawa hadi unaanza kuuona uganga huko ndani yako. And mama alifanya kazi kubwa sana kunifanya mimi niende kanisani nikaokoke. Mamangu alikuwa ni mwimba kwaya pale kanisani. Yeah, nimeokoka kwa kweli. Mpige makofi, sio jambo rahisi. Unajua mimi nimeokoka 2017, kipindi hicho ndo show me. Unavyo dance. Iko hivi. So pale kanisani ile siku tumefika tu, mchungaji akawa anahubiria mambo yale yale, sijui nani alimwambia. Yamkini umeshakunywa madawa mengi ya kienyeji, hayajakusaidia chochote, lakini siku ya leo Bwana anakwenda kusafisha mwili wako, unakuwa mpya. Nikamwangalia mama, nikasema ha, kumbe ndo anayeletaga maneno kanisani. Mchungaji amejueje? Mahubiri yameisha, wakasema haya mama, jamani kwaya tupate wimbo mmoja. Akaanzisha mama ye mwenyewe. Inachoma injili yo, inachoma injili ya Yesu. Yeah, I love my mama. Mama nilikuwa nampenda na alikuwa ananifahamu kwa majina, lakini ilikuwa ikifika siku akinisahau jina. Yaani nilikuwa naendaga sehemu fulani kuangalia mkanda. Unajua mkanda wa Sarafina ilikuwa raha yake. Ni pale ambapo wanaanzisha mgomo shuleni. Sisi tulikuwa watu wa inspiration. Yeah. Sasa yani ile movie na kibaya ilikuwa inafika saa 1 ndo panafika pale wanapogoma na ndo muda wa kurudi nyumbani. Sasa kila ukichungulia nje madirisha ya wenye hela yana vioo. Kwa hiyo sebule ndo inaonekana kama nje, sasa bado giza halijaingia. Unabaki. And nia yangu tu nione pale ambapo Stimela anapigwa risasi. Sawa? Kwa hiyo unakuta nasubiri Stimela amepigwa tu risasi. Nikiangalia nasema lakini bado kweupe. Ngoja kwanza wazike. Yaani niondoke mtu amekufa. Sasa mama akija alikuwa akisema namuomba huyo. Hey. Aha, asanteni.
Ndio kama nilivyowaambia kwamba naishi vizuri. Sasa tuko mjini Dar es Salaam na hapa ni Mlimani City. Nimekuja kuwaonesha hawa hawajawahi kufika kabisa. Kwa hiyo Mlimani City ni pazuri, ila kilichonishangaza nimekuja kuuliza ugali humu, ugali 25,000, narudi na njaa Temeke. Tunaelekea wapi? Niongoze na nyinyi nikapotea. Tunaenda huku mbele.
Huku mbele kuna kabaridi, miguu ya baridi. Na enjoy. Na enjoy. Na enjoy. Unaona hii ndo Mlimani City wadogo zangu, na kula life.